Tunaenda. Yeah. Na mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu kwenye mahojiano maalum na hapa nipo na mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini Mheshimiwa Flatei Massay kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa, kwanza pongezi sana kwa kazi za kibunge.
Asante sana.
Mheshimiwa, mnaendelea na bunge la bajeti sasa, kwa maana ya kupitisha bajeti ambayo itatumika kwa maana ya matumizi mbalimbali ya serikali. Tuanze kuzungumza habari za jimboni kwamba hususan mwaka wa 5 toka mmeamika na wananchi uwakilishi kupitia bunge hili. Pengine ni yapi ambayo mliyafanya ambayo ulikuta kabla hajafanyika 2015 na sasa hivi umeyafanya, na hasa sasa hivi kwa miaka mitano iliyopita, hasa kwenye huduma za kijamii hizi? Labda tuanze na hasa kwenye huduma hizi zima ya maji.
Kwa upande wa huduma za maji tumekuwa na miradi kwanza nikuta miradi mitatu ambayo haikuweza kumalizika. Mradi wa Haydom ambao umetumia milioni 900, mradi wa Endagi Chana umetumia milioni 700, mradi wa Haider umetumia milioni 800 na mradi wa visima viko 6 ambao sasa vimesha kuchimbwa. Lakini sio hivyo tu, tuna miradi mikubwa miwili ya Ari Harsha wenye kutumia milioni 800, lakini bilioni 2 mradi wa Ari Harsha, lakini mradi wa Tumati Muungai unatumia laki nane, milioni 8. Kwa hiyo milioni 8, ukiangalia sasa hizi mradi unakaribia kufikia kileleni. Watu wanachimba mfereji kwa ajili ya kupeleka mabomba. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa na bwawa kubwa la Dongobesh ambayo imegharimu bilioni 1 na milioni 900. Lakini sio hiyo tu, tuna visima vingine ambavyo tunaendelea kuchimba kutumia wafadhili, na kwa kweli kwa sasa hivi kwa kiasi fulani tumewafikishia maji, ila si sehemu zote wananchi. Lakini sio kwenye miundombinu ya maji tu, sasa hizi tunakwenda kupata kuna kitu inaitwa jilipe kadiri ya matokeo au pay by result. Kwa hiyo tunakwenda kupata miradi ya bilioni 1 na milioni 300, mradi wa maji wa kijiji cha Maga Juu, lakini Dongobesh, lakini pia na Semoyandi kata ya Haider. Kwa hiyo ni wazi kwamba tunaendelea kupata fedha kutoka serikalini, na tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kukubali tunapomuomba kwenye bajeti ya serikali ili kutekeleza miradi hii. Lakini kubwa zaidi kuna miradi mingine ya umeme ambako umekwenda sasa hivi umeshazunguka. Mimi sasa hivi umetoka karibu na Haydom, sasa umefika Maritadu kule eneo za Enda Masaki. Lakini pia tuna umeme ambao umepanda Tumati na vijiji vyake. Kuna umeme umeenda maeneo ya Basha mpaka Dinamu na vijiji vyake. Na wengine umekuja mpaka Labai, na ukweli ni kwamba umeme sasa umesogea. Na utakwenda kwenye chanzo cha maji cha hospitali ya Haydom na utapita kwenye vijiji baadhi. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa sasa umeme nao unakwenda vijijini kadiri tunavyoomba na kupigania uende. Lakini sio hivyo tu, tuna miradi ya elimu ambako ukiangalia tumejenga shule nyingi sasa, madarasa mengi ambayo kwa kifupi tu labda nikwambie, juzi hapa tumepata fedha ya maboma milioni 200. Tumejenga maboma ya shule za msingi kwa milioni 100. Kwa hiyo tumejenga Haydom shule ya msingi, Bisigeta, Mangisa, Edampa, sehemu za Haiseng, tumefanya kule Ari na Dinamu. Lakini ukienda kwenye sekondari pia tumekwenda kufanya kwenye sekondari kadhaa, sekondari ya Dongobesh, sekondari ya Maga, sekondari ya Laba, hiyo ni milioni 25 25. Lakini sekondari pia ya Mamakari tumejenga wakati ule nyumba ya mwalimu kwa milioni 221, 6 in 1. Lakini tumejenga pia Maretadu 6 in 1 kwa milioni 221. Lakini tumejenga pia Jakaya Kikwete kwa milioni 222 hivyo hivyo. Lakini tunajenga sasa kuhusiana na elimu bweni la milioni 75, bweni la shule ya sekondari ya Endoji. Lakini tumejenga pia mabwalo na maktaba ya shule ya sekondari ya Edaampa ambayo ni form 6 pale kwa milioni 141. Lakini tumejenga nyumba ya 6 in 1, yaani watu 6 kwa moja katika shule ya sekondari ya Edampa. Lakini sio hiyo tu, tumepata milioni 215 kwenye shule ya sekondari ya Eda Chini. Lakini sio hayo tu, hii ni muhtasari. Lakini tumepata milioni 46 kwenye shule ya msingi Muthur.
Hii ni baadhi tu, nikikutajia yako mambo mengi tumefanya. Lakini sio tumejenga jengo la halmashauri ambako tunataka tuhamie vijijini. Tumefikia sasa hivi bilioni 2.3 na tunaendelea zaidi mradi huu wa kujenga makao makuu ya halmashauri au jengo la halmashauri au jengo la utawala litagharimu bilioni 4.7 mpaka limalizike. Lakini sio hivyo tu, ukienda maeneo mengine katika hospitali tumejenga vituo vya afya cha Dongobesh, lakini tumejenga hospitali kubwa ya halmashauri yenye hadhi ya hospitali ya wilaya kwa bilioni 1 milioni 500 na inakaribia kumalizika. Na tumeanzisha zahanati nyingi, zahanati ya Bashai, tumeanzisha zahanati ya Maretadu kama kituo cha afya, lakini pia Geterere kwa sehemu ya Getanyamba. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi nao wazidi kuchangia. Na mimi kwa upande wa mfuko wa jimbo nimetoa simenti na mabati kwa baadhi ya vijiji, karibu kila kijiji kimefaidika, sio vyote lakini walau kwa eneo kubwa mno, na watu wanaendelea kupata kufanya maendeleo yao na tunachochea maendeleo. Lakini sio hayo tu, huko upande mwingine wa mawasiliano tulikuwa kata zetu karibu zote zilikuwa hazina mawasiliano. Kuna kata ya Dongobesh na mawasiliano, Bashi na mawasiliano, na kata ya Haydom ilikuwa na mawasiliano. Lakini saa hizi karibu kata zote tupata minara 21. Tupata mnara 21, mnara wa Masieda yuko miwili, Haida chini iko mitatu, minne, Dumanga, mwingine huko Maskaroda, mwingine huko Bashai, mwingine huko Dinamu, mitatu yuko Haidereri kwa maana ya Enda Masaki, Dotina na Haidereri yenyewe, lakini mwingine yuko Haydom pale Culture, lakini na mwingine yuko Tumati, kuko miwili. Kwa hiyo maeneo mengi tumepeleka mawasiliano, na ni wazi kwamba jimbo limeshaenea mawasiliano. Iko kata chache ambazo bado tunaendelea kufanya kazi na muda uliobaki tunategemea kupata minara zaidi. Lakini ukiangalia pia upande mwingine wa miundombinu barabara, tumejenga madaraja makubwa, daraja la Gidmadoi kwenda la milioni 105, lakini tumejenga daraja pia la milioni 175 daraja la Kambasiro, na tumeendelea kuomba fedha na sasa hivi tutapata fedha kwa ajili ya kufanya daraja la Endaga ambalo limevunjika kwenda Katesh. Kwa hiyo ni wazi kwamba tumefanya kwa kipindi chetu barabara zingine ziweze kupitika, lakini sasa hivi tumezindua barabara zingine mpya. Tunaenda kuzindua barabara ya Masieda kwenda Enda Hagichan, na pia tutazindua pia barabara nyingine ambayo kuna nyingine pia barabara ya Garkawe kwenda huku sehemu inaitwa Magaju, ile imetengenezwa kwa mfuko wangu mwenyewe, yani kwa fedha za kwangu mwenyewe. Kwa hivyo viko vingine ambavyo tunatengeneza kwa fedha za serikali, lakini ziko zingine tunafanya kwa ajili ya watu wetu kwa kutumia fedha zetu ili walau mambo yaende. Lakini kubwa zaidi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kutupatia fursa ya kupata fedha, na sisi bungeni tunajaribu kueleza matatizo ya wananchi na hali kadhalika yanafanyika hiyo. Ni mengi katika jimbo la Mbulu Vijijini yamefanyika, ila bado changamoto zipo. Kuna maeneo mengine tunahitaji lami, lakini tunapata lami kwenye kilomita 1.6 ya Haydom na tunaendelea kupata kwenye bajeti hii inaenda tunapata kilomita nyingine. Lakini Dongo tunapata kilomita 2 ya lami. Kwa hiyo ukiangalia kilomita 1 na milioni 400 zipata mita karibu mita 600. Kwa hiyo tunazidi kuendelea kupata hizo lami, na sasa hivi tunapigania, tumepata kwenye bajeti imeshatengwa. Tuombe Mungu hii corona na ugonjwa upite ili walau bajeti iweze kutekelezeka. Hii ndio kitu tunachokiomba. Kwa hiyo yako mambo mengi tunaweza kuyafanya kwa maendeleo, lakini tuombe Mungu hii gonjwa lipite ili tuweze kufanya maendeleo yetu vizuri.
Hilo la miundombinu, Mheshimiwa Flatei, kumekuwepo pia na kilio bungeni humu kwamba ule mgawanyo ule wa kati ya TARURA na TANROADS, kwamba TANROADS wanapata asilimia 70 alafu TARURA na asilimia 30. Kuko jimbo kwa hali ikoje pengine mgawanyo huu wa asilimia chache kwa TARURA ambao wanatengeneza hizi feeder roads hizi?
Ni kweli kwamba TARURA anapata hela kidogo. Mimi si lumbani tena kuhusu mgawanyo, kwa sababu mgawanyo hela ni ile ile. Mimi natamani kuona serikali patafute fedha sio kwenye chanzo kingine ili kuwapelekea TARURA fedha, ili fedha ile yote inaweza sehemu kubwa.
Kazi hapa pengine wa Mbulu nataka kujua pia labda neno lako kuhusiana na swala hili la corona, labda wapate ushauri wako kama kiongozi wao mwakilishi wao pia kwa maana ya mbunge.
Watu wajikinge, wafuate taratibu za afya na wataalamu wetu.
Watakapojikinga na corona, ni wazi kwamba tutaweza kuepuka ugonjwa huu. Tukichukulia poa, yani hakuna tatizo, tatizo litakuja tu kwa sababu wale ni virusi, na virusi wana tabia ya kutokufa, wana tabia ya kuambukiza. Tuondokane na kuhusiana na kufanya mikutano mingi mingi. Hata kwa nyumba za ibada tusiwe tunakaa karibu karibu. Tusogeleane, tusisogeleane kwa sababu tunatakiwa tusisogeleane, tukae umbali wa mita 1. Hata mimi na wewe sasa hivi tunatakiwa tusogeleane, tukae mbali mbali kidogo ili walau tuepukane na ule moto wa kuambukizana wa ugonjwa. Kubwa zaidi, wananchi wachukue tahadhari za kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Nafikiri itakuwa sawa.
Wewe ni miongoni mwa wabunge ambao wamekuwa mkisema kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli aongeze muda mwingine tena madarakani. Kwa nini kwa hivyo?
Hadi kwa sababu utendaji wake unaonekana, hajawahi mtu rais kutokea ambaye ameweka mifumo mizuri ya ukusanyaji wa kodi. Lakini sio hiyo tu, amerudisha nidhamu ya serikali. Kwa hiyo saizi watu wanahudumiwa, mnyonge anapata haki yake na hata tajiri anapata haki yake. Kwa hiyo tumeshakuwa sawa sawa katika swala hili na maendeleo yanaonekana. Kwa ajili hii basi mimi natamani Mungu ampe afya njema na hii corona iishe na miaka iendelee kuongezewa na wananchi wamuongezee miaka ya kuendelea kutawala Rais Magufuli, na sisi tuombe pia tuongezee na sisi kwa sababu tunapatana tu kama pair, pacha, ndege wanaoruka pamoja ndio wanafanya vitu pamoja.